Kwanza, leo tunaanza rasmi kipindi kipya cha kanisa kinachoitwa Kwaresma. Kwaresma ni nini? Kwaresma ni neno ni la Kilatini, hasa inaitwa Quadragesima. Quadragesima ndio neno lenye Kilatini na maana yake ni 40. Ni kipindi cha siku 40 cha kujiandaa kuadhimisha Pasaka. 40 kwa sababu ni namba ambayo Biblia ni namba kwa kuandaa jambo lolote kubwa. Hii ni namba inaashiria ukamilifu wa maandalizi ya jambo lolote kubwa. Waisraeli ilibidi wakae au watembee, wasafiri kwa miaka 40, namba 40, kujiandaa kuingia katika nchi ya Palestina, nchi takatifu. Afunge siku 40 katika mlima Sinai, apokee zile amri 10 za Mungu. Hiyo utapata katika kitabu cha Kutoka sura ya 34 aya ya 28. Hata Yesu kabla kuanza kazi aliyoijia ya kutangaza ufalme wa Mungu ilibidi afunge siku 40 kutokula na kunywa. Utapata hayo katika Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya 2. Wakristo wanaambiwa wajiandae kwa Pasaka. Hili ni tukio kubwa katika imani ya Kikristo. Hakuna sikukuu kubwa iliyokuwa zaidi ya Pasaka. Ili kujiandaa kuweza kuadhimisha vizuri, inabidi kufunga siku 40 na kuja kwa Kwaresma. Hivi ni maandalizi ya Pasaka. Jambo la pili ni majivu. Tunaanza Kwaresma kwa kupakwa majivu. Majivu yana maana gani? Majivu ni ishara ya nje kuonyesha ndani tulivyo. Wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Ni kwamba sisi sio kitu. Utamwona leo unachanua, kesho unatupwa. Ni kwamba mbele ya Mungu tuwanyofu, tudhaifu, tunahitaji msaada wake, na msaada huu unahitajika au unautapata tu ukijionyesha mbele yake kuwa mnyofu, mnyenyekevu, mmoja wa kuweza kufanya yale ambayo Mungu yanampendeza. Unyofu huu sasa tuonyeshe tunapopakwa mafuta na majivu. Haya majivu si mapambo. Wewe ni mnyonge mbele ya Mungu, jionyeshe unyonge huo kwa kupakwa hayo majivu, kuonyesha kwamba sisi si kitu mbele yake, ni yeye tu atatufanya tuwe kitu. Hivi tunyenyekeshe mbele yake na kubaki wanyofu wa moyo, ili tuweze kufaidika na hiyo sikukuu inayokuja inaitwa Pasaka. Na la tatu ni toba. Toba ni hali ya maisha ambayo tunajionyesha kwamba sisi tu wakosefu, daima tu wakosefu. Hivi lazima tutubu. Na utaona jinsi Yesu alipoanza kuhubiri, neno lake la kwanza lilikuwa toba. Tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Hutauingia ufalme wa Mungu bila toba. Hii amesisitiza sana katika mahubiri yake, Na hasa ukisoma Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 15, anaanza kuhubiri kwa neno la toba. Anasema hayo pia katika Injili ya Luka sura ya 5 aya ya 32, nimekuja hapa duniani ili watu watubu wapate kuokoka. Bila toba hakuna wokovu. Na anasisitiza kitamka katika Injili ya Luka sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 5, anasema msipotubu wote mtaangamia. Bila toba hakuna wokovu. Na hayo anatamka pia Yohane katika waraka wa kwanza ile sura ya kwanza aya ya 8 hadi ya 10. Ukisema una dhambi umwongo na unatenda dhambi hapa, ukitubu na kunyenyekesha mbele ya Mungu atakuhurumia na kukusafisha. Hivi ni toba ndiyo kiini, dhamira kuu ya kipindi hiki cha Kwaresma. Masomo yote matatu tuliyosikia yana dhamira hiyo hiyo, ila kwa namna tofauti. Somo la kwanza kutoka Yoeli, Nabii Yoeli anatuambia tutubu nini? Wala kumsikiza vizuri, usije ukatubu mambo mengine hata hayana maana yoyote. Toba gani tuifanye? Anasema rarueni mioyo yenu na si mavazi yenu. Kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 2 aya ya 13. Maana yake tutubu kwa kuachana na vilema vyetu, kuvidhibiti na kuvitawala. Sote tunatawaliwa mwa tunavyo hivyo vilema. Katekisimu ya Katoliki inatamka vilema 7, lakini Yesu anatuelezea vilema 12 tunavyo. Hivyo utavipata katika Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 21 na 22. Kasome vizuri, Yesu anakuorodhesha na tunavyo hivyo. Tuna vilema 12 ndani mwetu. Tusipovidhibiti, tusipovitawala, hatutaingia katika ufalme wa Mungu. Na kilema cha mwisho anatamka Yesu ni upumbavu. Upumbavu ni kilema ambacho hakitakufikisha mbinguni, sio ujinga. Mjinga atafika mbinguni, lakini mpumbavu hatafika mbinguni. Hivi kaangalie hivyo vilema na kuvidhibiti. Somo la pili inatuelezea lini tuvidhibiti hivi vilema, lini tufunge. Kuna wakati maalum ambapo Mungu anatoa neema kwa ajili ya kutubu, neema ya pekee. Wakati ndio huu, wakati wa Kwaresma. Mungu anatoa kupitia kanisa neema tele inakuwezesha wewe kufunga. Huwezi kufunga kwa akili yako, kwa utashi wako, kwa nguvu zako, huwezi. Lazima neema za Mungu zitumike katika kufunga huko, na Mungu sasa anatoa wakati kwa ziada neema za pekee za kuweza kufunga. Sasa utaona katika waraka huo wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, hiyo sura ya 6 aya ya 2. Wakati wa kufaa nalikujia, nasema Mungu, na haya anatamka Nabii Isaya. Nabii Isaya katika kitabu chake sura ya 49 Aya ya 8, wakati wa kufaa nalikujia, siku mwafaka nalikuja kukusaidia. Paulo anasema huu ndio wakati mwafaka, hii ndio siku ya wokovu ya kusaidiwa ili uweze kutubu. Tutumie wakati huu kwa siku hizi 40 kwa neema zinazojazwa kabisa na kanisa, inajazwa na Mungu Baba kwa ajili ya shughuli hii. Tutumie neema hizo kwa ajili ya kufanya mfungo ili tufaulu kusafishwa na hatimaye kuingia katika ufalme wake ambao unaashiriwa katika Pasaka. Tutaingia katika Pasaka iliyotukuka kama kwetu tutumia neema hizo na kufanya mfungo huo tunaotakiwa ili tuwe safi. Eleza katika namna ya kufunga yenyewe. Nimetamka la kwanza tufunge nini, na la pili natamkwa lini tufunge, na sasa la tatu tufunge vipi? Yesu mwenyewe anatuelekeza vitu vya kufunga, namna ya kufunga, sio vitu, namna ya kufunga. Ya kwanza anasema tutoe sadaka. Sadaka ni kitu kinachokutesa. Kama hujateseka, hujatoa sadaka. Hivi lazima tujitese kwa kuachia mambo mazuri mengine hata yaliyokuwa na halali kwako. Unapenda kunywa soda, unapenda kunywa bia, unapenda kunywa nyama, kula nyama au kula sijui wali, pilau au biriani, unajinyima, unatolea sadaka, unajiumiza kwa ajili ya wengine. Unapofanya hivyo, lazima utoe kwa ajili ya watu wengine, sio kwamba urundike ili baadaye siku ya Pasaka ule na kulewa, kwa sababu vile vyote ulivyokuwa na viache ndio nataka kutumia siku hiyo, kazi bure. Kufunga kwako hakutakuwa na nukta, sadaka yako haitakuwa na maana. Sadaka iwe kwa ajili ya wengine, ni kitu hutatumia tena wewe, atatumia wengine kwa faida yao. Alafu ya pili anasema kwenda kusali kwa bidii zaidi. Huu ni wakati wa sala. Sala inakuunganisha wewe na Mungu. Sala inakufikirisha mambo ya ufalme na kuachana mambo ya malimwengu. Hivi tusali zaidi, lakini katika sala tukumbuke kwamba kuna mambo ambayo ya kusisitiza katika sala zetu, na kubwa ni njia ya msalaba. Watu wengine hawajui kusali njia ya msalaba, wengine wanafanya sijui sala gani sijui, lakini sali sala yoyote unayotaka, lakini zaidi njia ya msalaba. Nini? Unakumbuka jinsi Yesu alivyotukomboa kwa kupitia mateso. Hivi sali kwa bidii njia ya msalaba. Na hapa kila Ijumaa kutakuwa na njia ya msalaba saa 11 jioni, tukimalizia na au tukihitimisha kwa misa. Hivi hapa ni wakati wa kusali zaidi, hasa njia ya msalaba. Ukumbuke wokovu wako hautapita katika lele mama, bali utapita katika mateso kama alivyoteseka Yesu. Hivi tukumbushe tunaposema njia ya msalaba, na sisi tujikumbushe, sio kutafuta raha hapa duniani, bali tafuta njia ya kuokoka ambayo ni ya mateso. Na zaidi ya hapo anatuambia vile vile kufunga. Sasa katika kufunga, naomba tuelewane. Unaweza kufunga chakula, unaweza kufunga kunywa, unaweza kufunga chochote, lakini cha maana ni kufunga vilema vyako, vifunge, usiviachilie. Wewe mtu wa wivu, acha wivu. Mtu wa matusi, acha matusi. Au mtu wa uvivu, acha uvivu. Mtu wa wivu, acha wivu. Majivuno, acha majivuno. Funga nyororo hivyo vilema. Ndio hasa kufunga huko. Usingojee tu kwenda kufunga chakula au kufunga kinywaji Au kufunga. Fanya hivyo, lakini kuelekeze kufunga vilema. Hivyo vitakusaidia kuwa mtu safi na kuwa mwerevu, hata kuwa vile vile mtu safi mbele ya wengine. Funga vilema. Lakini vile vile unaweza kufunga ili kusaidia hivyo vilema. Fanya vitu vingine ambavyo vinaweza kusaidia katika kuhitimisha ama kufanya hatamu hivyo vilema vyako. Kwa mfano, unaweza sasa kuacha kula, unaweza kuacha kunywa, unaweza kuacha kwenda sinema, unaweza kuacha kuangalia sijui hata mpira unaopenda sana. Acha kuangalia mpira, fikiria mambo ya Mungu. Ni kazi rahisi sana. Usipende mpira ndugu yangu, wakati hata acha huo mpira. Fikiria Mungu na unajua kabisa ukifanya hivyo unasema kwa ajili ya Mungu. Lakini usifanye hivyo kwa sababu ya sema tu kuna kitu kingine, hapana. Fanya yote kwa ajili ya Mungu. Na ukifanya hivyo ndugu yangu, uwe tayari kuwasaidia wengine ili wawe pia werevu na wawe pia na moyo safi, waweze kufanya hayo pia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Licha ya hayo, unafanya vitu hivi vitatu, Yesu anatutahadharisha vitu vikuu viwili. Kwanza kabisa, tufanye kwa unyenyekevu. Tusianze kujivuna, tusianze kujiona kwamba wewe ndio unasali sana, kwamba wewe ndio unatoa sadaka, kwamba wewe ndio unafunga mara tatu sio kwa wiki. Usianze kuweka majivuno na kuwadharau wengine, kazi bure. Na usianze kujionyesha mbele ya watu hayo unayotenda mema. Hebu mkumbuke ama wakumbuke wale watu wawili waliokwenda hekaluni kusali, mtoza ushuru na Mfarisayo. Mfarisayo alikuwa anafunga mara tatu kwa wiki, hali chakula toka asubuhi mpaka jioni, mara tatu kwa wiki. Alikuwa analipa zaka yake fungu 10 kwa kila anachopata. Lakini yule mtoza ushuru alikuwa kabisa ndio mnyang'anyi mkuu anayedhulumu watu. Wote wawili wanakwenda kusali. Sasa muone yule Mfarisayo anakwenda mbele ya Mungu kujijivuna, mimi si kama huyu mnyang'anyi mkuu, mimi nafunga mara tatu kwa wiki, natoa fungu 10 la zaka yangu ya mapato yangu. Akaonekana hana lolote mbele ya Mungu. Yule mtoza ushuru wala kuinama kichwa chake mbele ya Mungu, akainama akitamka, unihurumie mimi niliye mwenye dhambi. Alinyenyekesha na kumwambia, mimi mwenye dhambi, naomba toba, naomba huruma. Akatoka amesafishika, na huyu alikwenda kujitangaza wema wake mbele ya Mungu akatoka mtupu. Hebu kasome Injili ya Luka sura ya 18 aya ya 9 hadi ya 14. Hivi anasema uwe mnyenyekevu, na zaidi ya hapo, peleka maombi yako, peleka kufunga kwako, peleka sadaka zako, na peleka hayo unayoyatenda kwa Mungu. Hata kama unafanya mbele ya watu, fikirie Mungu. Si kwamba lazima ufanye ufunge mlango kwenda kusali au ufanye, hapana. Fanya na wengine, fanya hata mbele za wengine, lakini elekeza kwa Mungu. Unayofanya ni kwa ajili ya Mungu, kwa sababu toba mwenye kukuhurumia ni Mungu, si mwingine. Hivi peleka toba yako kwa kusali, peleka toba yako kwa kufunga, peleka kwa Mungu sadaka yako bila kuangalia wengine wanakuambia nini. Wewe macho kwa Mungu, yeye ndiye anayeona moyoni mwako. Watu waone wanafanya nini toka moyoni mwako, wanaona kwa nje tu na watahukumu kwa nje tu, lakini wewe Mbele ya Mungu uko wazi kabisa, na Mungu anajua ulicho nacho uko moyoni mwako. Mwelekeze Mungu na yote yatakuwa salama. Ukifanya hivyo ndivyo utafaulu zaidi na kusafishika ili Pasaka iwe ya heri. Na mwisho ni kuhusu hii namba 40. Namba 40 ni kwamba ukianzia leo ni Jumatano tarehe 17 mwezi Februari. Pasaka ni tarehe 4 Aprili mwaka huu. Hesabu toka 17 mwezi huu Februari mpaka tarehe 3, siku ya kufunga pia hiyo. Pasaka ni tufunga, siku ya kufunga mpaka tarehe 3 mwezi wa Aprili. Hesabu siku hizo utaona ni takribani siku 46, sio siku 40. Kwaje mnaambiwa tufunge siku 40? Hapo twende kwa Nabii Nehemia. Nabii Nehemia anatuambia siku ya Bwana si siku ya kufunga, ni siku ya furaha, siku ya shangwe. Anatamka hayo katika kitabu chake hicho cha Nehemia, hiyo sura ya 8 aya ya 9 na ya 10. Maana yake ni kwamba katika siku hizi za mfungo tuna Dominika 6. Inaanza tarehe 21, Dominika ya kwanza ya Kwaresma, tunamalizia na Dominika ya Matawi. Kihesabu toka Dominika ya kwanza ya Kwaresma mpaka ya Matawi ni Dominika ziko 6. Hizo 6 si za kufunga. Hizo 6 ndugu yangu, basi wefurahi, shangilia, hakuna tatizo. Ukatazwe kufunga, lakini si amri. Amri ya kufunga ni acha Jumapili, maana utaacha Jumapili 6, zinabaki 40, hizo ni za kufunga. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi kila wiki. Jumatatu mpaka Jumamosi ni siku za kufunga. Jumapili acha, jichane tu, hauna tatizo. Ila kama ukitaka kufunga, hiari yako, ukatazwe, lakini si lazima. Funga siku hizo 5, 6 ya Jumatatu mpaka Jumamosi. Kwa siku zote hizo mpaka Jumamosi kuu ni siku ya kufunga. Pasaka unaingilia sherehe yenyewe kuu. Ukizingatia haya ndugu yangu, basi baraka itakuwa nyingi. Hivi nawatakia nyote heri la baraka na mfungo mwema, ili sote tusherehekee vizuri hiyo Pasaka ijayo. Tumsifu Yesu Kristo.